Mhashamu Baba Askofu, mwadhimishaji wa ibada yetu ya leo, naomba nikizingatia itifaki ni wasalimu taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wasifu wa Sister Maria Lilian Gladson Kapongo. Kuzaliwa. Sister Maria Lilian Kapongo alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1970 Ujiji, Tabora, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7 wa Bwana Gladson ambaye ni marehemu Nabii Salome. Sister Lilian alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1971 Kigoma mjini katika kanisa la Anglikani. Alipata kipaimara tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1981 katika dhehebu la Anglikana na baadaye akapokelewa katika kanisa Katoliki kwa sakramenti ya kipaimara tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1994 katika parokia ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Elimu ya awali kabla ya kuingia utawani. Sister Lilian alisoma elimu ya msingi Utete Primary School Rufiji, Pwani mwaka 1978 mpaka mwaka 1982. Akaenda Mwenge Primary School Urambo mwaka 1983. Kagunga Primary School Kigoma Ujiji mwaka 1984 mpaka 1985. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, aliendelea na masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne Kilosa Agriculture Secondary School mwaka 1986 mpaka 1989 Morogoro. Baadaye kidato cha 5 na 6 Ndanda High School Mtwara. Baada ya elimu ya kidato cha 6 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT na kupata mafunzo ya kijeshi toka mwaka 1992 mwaka 1994 93 huko Iringa, Mafinga Iringa. Hapo ndipo alipothibitisha wito wake wa kitawa. Safari ya wito wake. Sister Lilian alijiunga na shirika la masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 1994 katika jumuiya ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Sehemu kubwa ya malezi yake yote yamefanyika nyumba mama Italia kuanzia mwaka huo 1994 hadi alipoweka nadhiri mwaka 1995 tarehe 1 Oktoba, na baada ya miaka 6 mwaka 2003 aliweka nadhiri zake za daima Chang'ombe katika parokia ya Mtakatifu Francisco Saveri. Masomo ya teolojia. Sister Lilian alikuwa na kiu kubwa na juhudi kubwa za kumjua na kumpenda na kumtumikia Mungu. Alisoma masomo ya teolojia na kujipatia shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Thomas Aquino, Napoli. Baada ya kuhitimu masomo yake hayo, aliendelea kusoma teolojia ya maisha ya wakfu na kujipatia shahada ya pili kutoka katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Lutheran. Pamoja na hayo, alichukua shahada ya ushauri katika sayansi ya masuala ya kiutu katika maisha ya wakfu ya jumuiya na malezi katika kanisa. Ametumia elimu na vipaji vyake kwa kufanya majukumu mbalimbali katika shirika na katika taifa la Mungu. Utume wake. Dada yetu mpendwa wetu Sister Maria Lilian Kapongo alikuwa na maisha ya kina ya kiroho. Aliyependa kusali, hasa sala ya kuabudu. Maisha yake yaliongozwa na tafakari na kulipenda neno la Mungu. Kwa muda mrefu Sister Lilian alikuwa mlezi katika hatua mbalimbali za kitawa ndani ya provinsi yetu na shirika kwa ujumla. Amehudumu katika nafasi ya mshauri katika halmashauri kuu ya shirika kwa muda wa miaka 6 na baadaye alichaguliwa kuwa mwakilishi wa mama mkuu katika delegation yetu hapa Tanzania. Akaongoza kwa muda wa miaka 4. Baada ya utume huo, hatimaye Septemba 22 mwaka 2021, Sister Lilian alichaguliwa kuwa mama mkuu wa shirika letu lote. Hadi umauti unamkuta, alikuwa bado anatumikia nafasi hiyo ya mama mkuu wa shirika la kimataifa duniani. Kifo. Mpendwa wetu Sister Lilian Kapongo alifariki kwa ajali ya gari iliyotokea tarehe 15 mwezi wa 9 2025 usiku akiwa pamoja na masista wengine 4 ambao watatu wamefariki pia na dereva, na Sister Paulina yuko hospitalini bado akiendelea kupatiwa matibabu. Shukrani kwa Mungu. Wanashirika wote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Lilian katika shirika letu. Dada yetu mpendwa Sister Lilian, tutakukumbuka daima katika familia yetu ya masista wa Karmeli, wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kwa moyo mkuu uliojaliwa na Mungu, kwa tabasamu ya daima, kwa uso mwangavu na mtu wa furaha. Hata pale ambapo hali ya kawaida ilikuwa vigumu kufanya hivyo, wewe ulibaki mtu wa tabasamu. Ulipopata changamoto kubwa ya ugonjwa wa kansa uliokusumbua kwa zaidi ya mwaka mmoja, ulibaki mtu wa tabasamu, imani na matumaini. Asante kwa mfano wako mzuri wa maisha ya Kikarmeli yenye ukomavu wa kiroho na yenye ukomavu wa kiutu. Tunawiwa kuenzi upendo wako na uzalendo wako wa kitume na moyo wako wa kulipenda shirika na kanisa. Una mchango mkubwa na kuthaminika katika malezi ya kitawa ya jumla na ya ndani ya shirika kwa wale wote ambao umewalea. Asante kwa mtizamo wako mpana juu ya shirika la kimisionari, hasa kwa moyo wako wa upendo kwa vijana, watoto, hasa wanaoishi katika mazingira magumu. Katika provinsi yetu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Afrika Mashariki, umehusika kwa karibu kwenye ufunguzi wa jumuiya za Kenya, Uganda na Kongo. Na kwa makusudi kabisa umependelea zaidi mazingira ya pembezoni. Vile vile, kwa kujali maisha ya kiroho, umetuachia zawadi ya bustani ya sala katika kituo chetu cha kiroho Boko, Dar es Salaam, ambapo sasa mwili wako utabaki kama sehemu ya maua ya bustani hiyo. Mungu atufadhilie, uendelee kuistawisha bustani hiyo kwa jinsi Mungu mwenyewe anavyopenda, ili Yesu azidi kufahamika na kupendwa kwa kutumia nyenzo ulizoziweka hapo na kwa uwepo wako katika hali mpya na ya kiroho zaidi. Kwa ngazi ya shirika, Sister Lilian, umefanya ya kipekee kama kiongozi wetu, hasa kwa jitihada za kutafuta kufungua nyumba kwenye bara la Oceania kama maandalizi ya miaka 100 ya shirika. Umekuwa wa kwanza kufika rasmi Australia na Papua New Guinea kutimiza ile hamu ya waanzilishi wetu ya kuanzisha shirika la kimisionari litakalokumbatia ulimwengu mzima. Ulitamani kutimiza hamu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ya kusimika msalaba wa Kristo katika mabara yote matano na ndani ya mwaka huu, lakini kumbe Mungu amepanga vinginevyo. Mwisho, tunakushukuru sana Sister Lilian kwa kuzindua mwaka wa jubilei ya miaka 100 ya shirika.
Umeacha mpangilio mzuri wa kuishi mwaka huu wa neema kitakatifu na kufanikiwa kupata kibali cha kupata rehema kamili katika vikanisa, yani chapel za nyumba zote za shirika. Kwa kufuata taratibu za kanisa, tunafurahi tumeshiriki pamoja nawe zawadi hii katika kanisa chetu hapa Boko hivi karibuni ulipokuja kusimamia mkutano mkuu wa provinsi yetu. Tuna imani Mungu ambaye daima umemtumainia atakurehemu na kukupa furaha ya kukutana na Bwana harusi wa mbinguni uliyempenda na umetuachia mfano jinsi ya kumpenda Mungu bila kujibakiza. Pumzika kwa amani mama yetu mpendwa Sister Lilian. Bwana akupokee katika makao yake ya upendo. Na ningeomba tulioshiriki tumpigie Mungu makofi kwa maisha ya Sister Maria Lilian. Kwa ufupi, nitaomba tusikilize wasifu wa Sister Maria Nerina kwa Kiitaliano.